Kama we ni kijana uko hapa, ninaomba ujiombee kitu kinachoitwa life discipline na self discipline, nidhamu ya maisha na nidhamu binafsi. Na umuombe Mungu akusaidie. Umemaliza, umegraduate, lakini utakapoajiriwa kwenye kampuni ya mtu ambaye ana mkopo na riba, usiende kuiba. Mimi nimetoka huko ughaibuni, watu wana mitaji, kuna connection. Jamani, dunia ina fursa, kuna fursa. Watanzania diasporas wana fursa, lakini waende wapi kwa namna ambavyo wanapigwa? Wapigaji vijana mnaomaliza vyuo vikuu, wapigaji wahedi, wapigaji wakubwa, majangili. Naomba nidhamu binafsi. Hata nimekuja na vitu vingi mko vingi, lakini hata mimi mwenyewe najiuliza kwenye kanisa hili UP. Kwa masikitiko makubwa, takwimu inaonyesha vijana wa Kiislamu ni waaminifu kuliko vijana wa Kikristo. Hilo ni wazi. Hata mimi kwenye project yangu ya shamba nafanya na vijana wa Kiislamu, Wakristo walinishinda. Mimi ni mchungaji. Kwa nini? Waislamu wamefundisha watoto wao maadili na wamewaambia kuiba ni laana, na wameamini ni laana. Ninyi Wakristo mnapiga tai na perfume na kuingia saluni na kutoka. Mkiajiriwa mahali mnaiba immediately.